Taarifa hiyo mtazamaji, kutokana na ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Kisumu, wito umetolewa kwa asasi mbalimbali katika jamii eneo hilo kueneza mafunzo kwa wazazi na kuwalinda watoto dhidi ya dhuluma za kijinsia na hasa wakati huu wako kwenye likizo ndefu. Laban Shikokoti na maelezo zaidi.
We've been having engagements with young people, then we had with parents and stakeholders, then today we had with the community gatekeepers, and again next week we are going to have with the County Health Management Team and some of the members from the Ministry of Education.
Wakizungumza katika mkahawa mmoja jijini Kisumu katika mkutano wa mafunzo uliowaleta pamoja viongozi wa kidini, washikadau katika sekta ya afya, waandishi wa habari na wahudumu wa bodaboda ili kukabili tatizo la dhuluma za kijinsia. Viongozi katika shirika moja la kuangazia mipango na maendeleo ya vijana wakiongozwa na Jeroni Akinyi Obuor wametoa wito kwa jamii kushirikiana kukabili dhuluma za kijinsia dhidi ya mtoto wa kike.
We want to come up with a comprehensive sexuality education strategy in Kisumu County to see how these cases can go back. So I'm also appealing to the government, I'm appealing to everyone to just support this cause so at least we can all hold our hands together and end the triple threat in Kisumu County.
Katika matamshi yao wametoa wito kwa dini kushirikiana na asasi nyingine kukabili tatizo la dhuluma za kijinsia kwa kueneza mafunzo ya kukabili tatizo hilo katika nyumba za ibada.
Please let us just make our churches to be a safe space where we can easily educate our young people on comprehensive sexual education.
This is a very important exercise, putting into consideration that we are in a nation where we are having cultures which have deterred us from talking openly about issues of our sexuality.
We inform decision making because we are going to equip individual with knowledge about their sexual life, about their relationship, and about their health status.
Maafisa wa huduma za kujitolea katika jamii katika kaunti ya Kisumu wamesema idadi ya wasichana wanaokatiza masomo katika vijiji mbalimbali ni ya juu mno, hivyo ipo haja ya ushirikiano baina ya jamii ili kumaliza dhuluma hizo.
Our girls get pregnant at a younger age, and we also have dropouts from schools. This is caused by parents not taking their time to talk to their children and also not having a good relationship with their children, and so their children don't open up to problems which they have. As a community volunteer, I'm really going to help the children by talking to the parents and showing them the way on how to handle their kids when they have problems. They should not be judged or given harsh punishment.
Musa Navie, mwandishi wa habari aliyehudhuria mkutano huo, amesema kwa sasa visa vya dhuluma vimekithiri, vingi vikiendelezwa na jamaa wa karibu wa waathiriwa, hivyo ni muhimu kwa asasi zote kuwajibika kuvikabili.
Kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kuhamasisha jamii kuhusu ni hatua zipi ambazo zinapaswa kutekelezwa kuweza kumlinda mtoto wa kike ikiwa ni dhidi ya dhulma, hasa dhulma ambayo ni ya kingono.
Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.